Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika kuelezea vile vile faida ambazo ni za kujipamba na tabia za mitume ambayo inayotakikaniwa ni ta'miqi maana alqudwati fi nufus, namna ya kufuatwa ingie qudwa mzuri iwe iko katika nafsi yako. Fa idha stashara almuslim tilka alakhlaq an-nabila, muislamu akiwa amezitia moyoni tabia mzuri hizo, walkhisala asharifa, na akhlaq an-nabila walkhisala sharifata, na tabia au mambo mazuri mazuri, maanan ameitia ndani ya maana yake kwamba ile athari alqudwa fi nafsihi itakuja, atakuwa ile qudwa itakuwa ina athari mzuri sana. Walazima dhalika simta walhadiya liyanfa nafsahu walana, na atakuwa yeye ni mtu mpole na atakuwa ni mtu mwenye uongozi ili yeye mwenyewe afaidike kutokana na zile tabia za mitume sallallahu alaihi wasallam. Wayanfau ghairahu thaniyan, na vile vile atanufaisha, wayanfa ghairahu thaniyan, vile vile atanufaisha wengine kwa tabia zake. Falqudwatu alfi'liya da'watun mu'athira, kwa sababu qudwa, kiigizo cha matendo, kiigizo cha kufanya matendo mazuri ni dawa ambayo ina athari zaidi. Fakaifa idha dhamma ilaiha alqudwata alqawliya min tibi alafadhi wa hasaniha, vipi wa hasanaha, vipi yani ikiwa imetangamana matendo mazuri pia kukawa kuna maneno mazuri na matamshi mazuri, bila shaka itakuwa ni tabia yenye kuathiri zaidi. Vile vile maarifatu makamini naqsi fi nafsi, ni vile inavyotakaniwa vile vile ujue yani yale tabia ambazo zimefichika za upungufu, uzijue. Wadhalika anna akhlaq al-anbiya mir'atun safiyatun takshifu linadhiriha husna umurihi wa sayyiha. Tabia za mitume ndio kioo ambayo wewe utaangalia. Ukiangalia kwenye kioo utaona uchafu, utaona kovu, utaona nini. Na wewe kama dai, wewe kama Muislamu, angalia tabia za mtume, kwa sababu ni kioo kisafi ambao hakina doa. Takshifu linadhiriha hasana umurihi wa sayyiha, husna umurihi wa sayyiha. Atakuwa yule mwenye kuangalia tabia za mtume atapata kwamba kweli mimi niko katika njia nzuri au njia ambayo si nzuri. Fa idha arada almar'u akhlaqahu wa tasarrufatihi, fa idha arada almar'u akhlaquhu wa tasarrufatihi ala mir'ati akhlaq al-anbiya arafa bal watayaqana bima yalzamu min al-akhlaq, atajua ni vipi yeye tabia gani ataka aziwache, tabia gani ambayo ataka azitekeleze. Na hii ndio jambo kubwa kubwa sana katika ambayo inayotakaniwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fajami'u dhurufi hayati wa atwar mujtamihi qad marra bil anbiya, maisha yako yote mitume wamepitia, hali yako yote mitume wamepitia. Fahum a'dham, bali wao a'dham minha wa ashad, bali wao wamepitia maisha ya hali, maisha mazito na tabia nzito za watu zaidi ya wewe. Wa ma'a dhalika lam yufariqu ahsana al-akhlaq, pamoja na hiyo tabia nzuri ndio ilikuwa kiigizo chao au ndio ilikuwa nembo yao, tabia nzuri. Fi sarraihim wa dharraihim, katika hali ambayo ya furaha, hata katika hali ambayo hawana furaha. Ma'amati nnasi wa khasatihim, pamoja na watu wote, hata na pamoja na watu ambao ni special kwa wao. Alhadhar min alujbi walriya, na hii ni jambo kubwa sana kwa maduati, ni jambo kubwa sana kwa maduati na Waislamu kwa jumla. Kusiwe na kujiona na mambo ya riya, usiwe na anania. Na maduati wengi wana ubinafsi, wana ubinafsi sana, hasa wakijiona kwamba wamepatapata vipenipeni au wao katika vama, wana ubinafsi sana. Walbu'du alhadharu min alujbi walriya walbu'du an asbabihima, na kujiondoshea sababu za ile ria na sababu ya kujiona. Waluzumu sabili likhlasi lillahi ta'ala, ujilazimishe na kuwa na utakasaji wa ibada kwa Mwenyezi Mungu, yani ikhlas subhanahu wa ta'ala. Wa bayanu dhalika anna da'i alkhair, yule yoyote anayelingania khairi, idha qila idha aqbala an-nasu ilayhi, watu wanapomwendea, watakatharat aljumuu alayhi, na watu wamekusanyika kwake yeye wakawa ni wengi, farubama tujibuhu nafsu, matatizo watu, yani yeye akawa atajiona kwamba mimi watu lazima wanifuate mimi tu, Nafsi yake itabadilika, na hii imewaangamiza maduati wengi wengi sana. Maduati wengi sana wameangamia, na wengine kwa sababu ya kujiona watu wanajaa madarasani kwao wakawa hutoa lugha chafu hawa maduati. Kwa sababu ya nini? Shetani amempatia nafasi mahali kama hapo, ikawa tujibuhu nafsu, na anajiona, anastajabu nafsi yake. Wayarghabu fi samai madhihim wa thanaihim, akawa hasa apenda kusifiwa na kusikia sifa zake ambazo anazosifiwa. Wa hadha min a'dhami abwabi talbis ash-shaytan, hii ni katika milango mikubwa mikubwa sana ya sheitani kuwapambia au kumchanganya mambo ya huyu duati, kwa sababu shetani ataka apotee, na kweli akipatia nafasi kama hiyo atampoteza. Lakinahu idha dhakara akhlaq al-anbiya, lakini huyu dai na wewe Muislamu unapokumbuka tabia za mitume, wa kaifa kanu akhlasa an-nas lillahi, na vipi walikuwa ni wenye ikhlas zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kushinda watu wote. Ma adhhara Allahu ta'ala lahum min ayatin adhimatin abharat aqwamihim, pamoja na aqwamuhum, pamoja na zile aya ambazo au dalili ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa miujiza na dalili kubwa kubwa ambazo watu wao walistaajabu na zile muujiza ambao walikuwa nazo. Wa adhalat hujaja almuanadin, na zile miujiza ziliwavunja hoja za wale ambao wanaowapinga mitume alayhi salatu wassalam. Wa ma'a ma anzala Allahu ala almukhalifina lahum min aluqubat almutanawwi'a, kisha na pamoja na wale ambao waliokwenda kinyume na dawa za mitume na wakawapinga mitume alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu akawateremshia adhabu aina mbalimbali. Wa kulli dhalika, na hayo yote ambao mitume waliyaona, kanu akhlasa an-nas lillahi ta'ala wa anzaha an-nas, walikuwa wana ikhlas zaidi mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na walikuwa ni watu wasafi sana. Wa aktharuhum mujanabatan lirriyai was-sam'a was-sum'a, wa aktharuhum mujanabatan lirriyai was-sam'a, na walikuwa hawa yani ni wenye kujiepusha mambo ya kujiona na ria na mambo kutaka kusikika kusikika kusikika. Mitume walikuwa wako mbali sana na mambo kama haya. Vile vile ad-difa'u anhum wa adamu tahawuni bilqadahi fi ahadihim walau min tarfin khafi. Ni wajibu sisi tuwatetee mitume wetu na wafuasi wa mitume wetu, kwa sababu kuna watu wanawatukana mitume. Watu wanawatukana mitume, lazima tuwatetee mitume yetu. Na wakiwa watu wanawatukana, tuwaambia la, mitume hawana tabia hizo. Mitume hawana tabia hizo, hata kwa kuwadharau lazima tuwaambie. Falaqil ta'nafu nafsah wala tardha bilqadhi fi muslim mastur, mwenye akili hapendi kuona kwamba yeye ana simango au anatukanwa, bali hapendi akimwona Muislamu mwenye heshima anakosewa heshima. Fakaifa biman dhahara fadlahu min ammati nnas au fadluhu min ammati nnas, vipi kwa yule mtu ambaye fadhila zake ziko kwa watu wote? Biman dhahara fadluhu min ammati nnas fakaifa biulamaihim, au wanazuoni. Kuna watu wengine wanaona kwamba wanazuoni wanakosewa heshima, wao wanafurahikia, na hii si sawa. Mwanachuoni aliyosoma na amesoma, wanachuoni wapewe heshima. Bal idha kana min ad-diyanati ad-difa'u min ulamai sunnati al-mashhud lahum bil ilm al-fadl fakayfa yakunu sha'nu fi qudwati al-ulamai wa masabihim wa hum anbiya Allah rasuli. Ikiwa katika dini ambapo pata thawabu ni wewe uwatetee wanazuoni ambao wanafuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanazuoni wa salafi, wanazuoni wa sunna uwatetee, wala tuseme wale wengine uwe hutowatetea au wakawa wewe huwajali watakawapigwe. La, tufanye dawa, tufanye dawa. Itakuwa bora zaidi kuwatetea mitume yetu wakati mitume wanapokosewa heshima, kwa uwezo wetu, kwa uwezo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa, bali tusikubali kukosewa heshima mitume hayo, hata kama ni Mtume Isa alayhi salatu wassalam. Vile vile Albu'd an abwab al-ya's wa qunut, ni jambo kubwa sana. Tukae mbali na kukata tamaa na wale ambao tunaolingania. Min talbisi shaitani wa tathabitihi Katika shetani kuwachanganya watu na kuwaregesha nyuma wasifanye dawa. Fa idha qaddamta nasihatan li ahadin faraddaha wa lam yaqbaluha fala ta'as minhu. Ukimpa mtu nasaha, ukimpa mtu dawa, na mtu amekuja pengine siku moja atakakusikiza, hakuja, mtembelee. Ukiwa mtu hakukubali nasaha, usiwe wewe utarudi nyuma humpi tena nasaha. Hata kama hakukubali siku ile, mfuate siku nyingine umpe nasaha, kwa sababu usikate tamaa na utampa nasaha. Wala man yastahiqu an-nasiha, wala mwingine yoyote ambaye yastahiqu nasiha mpe nasaha, yoyote ambaye ghairihi yastahiqu nasiha mpe nasaha. Bal istamir fi da'wati almuqassirina biilmin wa rifqin, unavyotakaniwa walinganie wale ambao hawafanyi dawa, wale ambao hawafuati dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa elimu na upole. Na hii ndivyo inavyotakaniwa. Walau qadara adamu istijabati al-aktharina dhalika, na hata kama watu wengi hawafuati, hiyo si lako. Fatadhakkar anna ba'd al-anbiya alayhim salatu wassalam ma'a tuli muddati hayati lam yastajibu lahu illa qillatun min qaumi. Kumbuka wewe kazi yako ni kufikisha, kufuata si yako wewe. Wewe kumbuka ile kazi ya mitume ambao walioifanya, ambao wengine hawakumfuata, lakini walifuata, walikubali kuwa mitume walifanya kazi. Mtume asema Nabii Allah Nuh, wama amana mahu illa qalil, hakuamini wale mitume isipokuwa ni kidogo sana. Allahumma inna nas'aluka bi asma'ika husna wa sifatika al-ula an tahdina li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsana illa anta wa an tasrif 'anna sayyi'aha la yasrif sayyi'aha illa anta. Allahumma kama hassanta khuluqana fahsin akhlaqna. Allahumma inna na'udhu bika min munkarati al-akhlaq wal ahwa wal adwa. Wa sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala jami' al-anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.